Yo wadau, eh? Mambo ina trend, mambo ni moto, mambo ni fire. Kuna hii story inasambaa sana, kuna hii story ina hit sahi ya daga daga mtaani, Q BOY Mazuri na Stella. Watu wangu tuulizane, Stella ni nini mbaya inamsumbua? Stella ni nini mbaya inakusumbua? Yaani Stella amekuja full force kwa Mazuri. Hii ni bado tu venye tu alisikia tu Wamboi amekataa Mazuri. Hii ni baada tu alisikia Wamboi ameanza kujipiga chenga chenga, ati Wamboi anaanza kujivuta vuta polepole kuingia box ya Q BOY Mazuri. Akasikiza hizo mtiririko ya malaini, mitiririko ya mapenzi, akasikiza venye Mazuri anaelezea venye anapenda Wamboi, akaangalia hiyo mapenzi ya Mazuri, Stella nikaa akatoka na wazimu. Sahii amekuja full force, yani ana force, unasikianga ile mapenzi ya kuforce. Ndo sasa Stella amekuja. Stella hataki mchezo na ako serious mbaya. Sasa Mazuri iko hivi. Mimi nimekuja nikuchanue ndugu yangu. Tuwezi taka tuone sisi kama mafans ukitumbukia mahali pabaya. Na hatukuombei mabaya ikupate, na hatutaki tuone mabaya ikupate tukikua hapa. Mazuri, kitu ya kwanza, na kutuma sana uende kusome ma comment section. Enda kwa comment, kaa chini, pitia comment section, tuko hapo tunakushauri. Hata simu ikiwezekana tunakupigia. By the way, nitapigia, nita make a call kwa Mazuri. Ndaongea na Mazuri live live. Nimuonye kuhusu huyu Stella. Stella is there in a mission. Kitu cha kwanza Mazuri, chunga sana na huyu Stella. Juu Stella anaweza kukufanyia hata kitu mbaya, ujipate umelala na huyu Stella na pengine ni mgonjwa. Ama huyu Stella akue ako na mimba na tafuta mtu wa kuwekelea. Sababu aliona umenunua kitanda ya mtoto iko tayari. So ndugu yangu Mazuri, guys, remember kwanza kusubscribe pale hivyo, piga like, piga comment na pia ushare. Tunaenda vizuri sana. Thank you kwa wale huwa na comment, thank you kwa wale wana share video. Subscribe manze, subscribe pale hivyo, hit notification bell for every new video you will get notified. So guys, Mazuri, tunakuambia uchungane sana na huyu Stella. Stella is there breathing fire. Na huyu msichana hujui ni nini imemleta. Anajiekelea ati mapenzi, anajiekelea anakutaka. How comes mtu anaforce hivyo love? How comes mtu anaforce hivyo kuoleka wakati wengine wanatoka mbio kwa manyumba? Fanya hivi Mazuri, huh? Mimi nitakushauri ama kwa hiyo plot kwanza. Hiyo nyumba kwanza ihame mapema ndo best. Mtoe akitoka, ita roli ama badilisha nyumba. Si anajua hiyo place, badilisha hiyo nyumba. Uame. Kwa sababu sahi unaona ashatoa, ashachukua ufunguo akadunga kwa sabuni. So hiyo ni photocopy amepata. Hiyo ni photocopy. And you never know ni nini ana plan. Either ana plan juu sahii ako na ufunguo, either ana plan kukuibia kila kitu hapo. Ukuje upate nyumba imeibiwa everything. Na unaona sahii watu wa ploti, majirani, maneiba wanajua anakujanga anaingia kwako. So anaweza sema kitu yoyote. Maybe akuja aseme, oh, tumeamua mimi na my boyfriend tumeamua kuhamia mahali kwingine, na caretaker amwachilie aende na vitu zote. So my brother, kama utawatch hii video na kama mafans watashare hii video ikufikie, please soma comment. Soma comment yenye tunakuambia. Na hii ni red flag, kimbia mapema. Isije ikakupata uanze kusema ho tukukuambia. Q BOY Mazuri, our brother, we love you so much. So kitu utafanya wewe ama hapo mbio sana. Toka hapo mbio sana because huyu Stella amekuja in fire. Hata hujamaliza kupona mambo ya nani ya Wamboi. Hata bado mafans tunaendelea kubembeleza huko Wamboi tukimwambia make a date ya Valentine's Day, meet, tuwanunulie chai, mkae muongee, muelewane. Ndio huyu Stella amekuja. So my brother, this is my advice to you. Kama unasikiliza na kama hii video imekufikia, tafadhali tafadhali chungana na huyo Stella. Stella ni hatari na ni danger.
Unaona venye anakuja na fujo, hataki kusikia, kichwa ngumu, ako kama roli hatingiki.